Wewe una mpenzi?
Hamna, sina mpenzi.
Sasa hapo ndo unatuchanganya sasa. Comment zimekuja nyingi, ndio kwa maana nimeamua kuja kufuata hadi shule kwa siku ya leo. Kwa hiyo vipi, unamjua WAFOMOLE?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Ni mpenzi wako?
Mm.
Ni mpenzi wako?
Mm.
Yaani kwa nini ulikuwa unakataa?
Yo guys, hii ni Miracle 2000 TV, tunatokea pa Charlotte. Siku ya kama na leo tutaenda kumhoji kaka yetu fulani hivi, ni jamaa fulani ambaye anajitaga yeye ni single. Lakini ukiangalia kwenye TikTok pale ni jamaa ambaye anapenda sana ma challenge na wanawake. Afa anatuambia yeye ni single, lakini kuna clip yake fulani hivi niliona kwenye media, kama ni media gani hapa ya Nyarugusu, lakini sababu jamaa walimposti kwa anatoka na mwanamke wapi wa Afrika. Sasa tunapenda kwenda kumuuliza tu machache tu, kwani hapa Marekani hajaona wanawake mpaka ndio tuko na wanawake wa Afrika. Yeah, ni kama mambo kama nayo tu. Kwa majina anaitwa Floribe au Classic Rex.
Okay. Yo, what's up, what's up guys? Naitwa Creoj Breeze, and hapa tuko tuna na brother yangu hapa. So tunataka tufanyizie interview. Ndo nani anaitwa nani?
Anaitwa WAFOMOLE.
WAFOMOLE, kama ni Mubembe, kama ni Mfulero, see you. So tunataka tumpigie, tumuulize machache kuhusu mpango wake. Unaweza mpigia, right?
Yeah, so guys, hapa sasa tunataka kwenda kumpigia tusikie tu machache kutoka kwake.
Yo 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 guys, so ule jamaa sasa kwa muda ndo tunataka tumpigie. Tumpigie yani tunataka tufanye interview ya kusimu. So si tuko hapa mimi na brother yangu hapa, lakini huyo jamaa hatuko pamoja hapa. Ba tunataka tumpigie kisha tuanze kumuinterview wakati iko kusimu. Yo. So let's do it.
Okay, ngoja sasa kwanza tumpigie.
Yeah.
Yo yo, ni vipi baba? Hello?
Hello?
Ni vipi?
Fresh.
Yeah, tuko live hapa kwenye TV to Miracle 2000 TV. Yeah, mimi kwa majina naitwa Floribe. Tungependa kwanza na ujitambulishe, sijui unaitwa nani?
Kwa majina maarufu mimi naitwa WAFOMOLE.
Tokea wapi baba?
Nipo Missoula, Montana.
Okay.
Yeah.
Okay. Mashabiki wangependa kwanza kujua kabisa jina lako kabisa, hilo ndio jina lako halisi au vipi?
Jina langu halisi mimi naitwa John.
John? John Baleke.
Yeah. Of course, John Baleke. Sababu John Baleke mchezaji wa timu yangu ya Yanga, ya inaweza kuwa hivi.
Okay. Basi poa. So tuko live hapa kwenye TV ya Miracle. Hivyo sio mbaya, tungependa kwanza kabisa tukoje tu machache tu angalau hata maswali moja mbili tatu hivi. Sijui uko tayari?
Yeah, nipo tayari brother.
Okay.
Yeah.
So kwanza la kwanza kabisa kuna clip fulani hivi ambayo niliona. Kwanza tungependa kujua kabisa wewe ni single au si single?
Mimi nipo single kwa sasa hivi lakini sipo single.
Ah, unamaanishaje sasa kusema hivyo? Upo single tena upo single. Can you imagine?
Yani unachanganya mwanetu.
Anachanganya.
Yeah, mimi nitasema of course. Sipo single sababu nina mtoto na nimeacha wife kambini ambapo nimetoka. Unaona, na nipo single hapa ndo nakaa hapa Marekani, sina mwanamke. Ndio maana nimesema nipo single na nipo single.
Unasema okay, kwanza nikukatishe kwanza kauli. Unasema upo single. Sasa mbona kuna clip fulani hivi niliona, sijui kuna mdada fulani hivi amempost kwenye TV fulani hivi, anasema eti uko na, yani wewe unatoka naye.
Na isitoshe sio hata bibi yako huyo mwenye wewe unasema.
Na sio bibi yako mwenyewe unasema.
Tofauti kabisa picha wewe.
Brother, unajua nini? Unajua maisha ambayo tunakaa maisha sanaa, unajua tunapita mambo mengi sana, unaona?
Yeah.
Sababu hii maisha sanaa kuna wanawake wanajitokezaga kupenda mtu lakini kumwambia ile reality, kumwambia ukweli anashindwa. Unaona? Lakini anafikia hadi kusema ku mambo ya media, kufikia kuambia watu, lakini tu sana anataka yake akitoa kwenye moyo wake ili mtu ambaye anahusika na kile kitu akipate akajua, kumbe mtu mwingine ananipendaga, huyu mwingine ananipendaga, kitu kama hiyo. Lakini unajua kazi yetu ni changamoto, kazi ambayo tuko tunazifanya za ma challenge.
Okay, so swali nyingine langu sasa swali langu ni hili.
Unaona?
Je, huyo mdada una namba yake au una namba yake?
Huyu mdada namba yake ni yaani toka kitambo, ndio namba yake toka kitambo ya.
Lakini tuseme hujawahi kutoka nayo mdada?
Niliwahi kutoka naye kambini, niliwahi kutoka naye, lakini kufika hapa unajua relation ya mtu kambini na hujafanya chochote kile, hujamwachia kidhibitio kusema mtoto nini, lakini leo imekata, lakini kuona relation ya ambao dada na kana mimi kuona bado mtoto bado ananihitaji, nikaenda kwenye mahusiano, lakini tunaishi kama vile kimagumashi, ki style fulani, unaona. Sababu
Okay, lakini inamaanisha so kwa hiyo inamaanisha bado kuna kwenye mahusiano, sivyo?
Inawezekana, inawezekana ya.
Sio inawezekana. Wewe yani jiweka tu mwazi tu. Kwa hiyo bado uko naye kwenye mahusiano, sivyo?
Kwenye mahusiano, oh, brother. Mjomba, so tuseme kifupi ni ukweli mtu anapokuwa kwenye mahusiano yao.
Guys, huyu jamaa nasikia yani anatuchanganya mwanetu. Yani jamaa inaonekana inapenda mwasi sana man.
So lakini kuna kipindi fulani hivi tena niliwahi kusikia kwa wewe uliacha mke Afrika. Je, kuna ukweli fulani hapo au?
Ya, niliachaka mke Afrika ya, nilikuwa na mtoto.
Kuna mtoto. Je, ndio huyo huyo mdada ambaye amepostiwa kwenye media au?
Kuna media fulani, kuna mwanamke anafanywa interview na ndio mke wangu anafanywa interview hivi.
Sasa mbona mdada anasema kwa hajazaa lakini anatoka na wafu?
Oh, okay, like oh dada ndo anasema tena natoka na wafu, ndo huyu hapo tunasema tena natoka naye na sio mke wangu lakini ni mpenzi.
Ni mpenzi.
Na ndio kwambia ya kwenye mambo yetu ambayo tunafanya sana, tuna mambo ambayo tunapitia sisi hatuyajui.
Okay.
Unakuta mtu anakukua kwenye simu, utakuta na kwa kwambia mimi napenda tu marafiki, kumbe ndio ameshatokea kupenda, lakini anaenda kushawishi marafiki zake kumwambia wafu mimi nampendaga. Wanataka tushawishi sasa. Hawa dada ni yani tuseme ndio kipengele tunapitia kwenye sanaa.
Oh, subiri kwa niko na swali kidogo.
Yeah.
Unasema huo msichana ni mpenzi wako, right?
Yeah.
So, make okay, che nataka kujua mbele ya yote. Huo mke wako like mkingana na mahusiano wewe naye like kama kawaida tu kama mume na mke?
Unamaanisha yule ambaye alizaa naye?
Brother ule,
Yes, ule mwalizana naye, ule mwalizana naye.
Yule ambaye alizaa naye ya.
ya ule brother unajua nimeacha mtoto sasa, unajua relation na pale kabisa siwezi nikakata mahusiano na mwanamke sababu mtoto wangu yuko pale, damu yangu yuko pale naishi, unaona.
Kwa hiyo mahusiano yapo, si ndio?
Yeah.
So, inakuwaje sasa uko na bibi, right? Na uko na girlfriend. So, yani hiyo ikoje? Bibi yako anajua kuhusu hilo, right?
Anajua, ya anajua vizuri.
Anajua hilo. Je, wewe tayari kabisa tumpigie mke wako hapa naye ili tumuulizie hayo?
Babu, unatisha, unatisha hapo.
Sasa kuingiza mke wangu kwenye media brother.
Sio lazima lakini tumuingize.
Sio lazima lakini tunauliza tu.
Lakini tunauliza tu. Sio lazima, hatutafanya vile. Yani tunauliza tu kama unaweza kuwa uko ready lakini hatutafanya vile.
Uko ready sababu unajua tukisha kutokea mara kwanza na nilitaka mfafaruko sana mbele ya mimi na yani kutokea mimi na mke wangu nilitaka mfafaruko sababu mwanamke interview kwanza ifanyika kwenye TV ya kambini inaitwa Alexandra TV. Ndio ilifanyika interview ya kwanza.
Okay?
So ilifika hatua mimi na mke wangu kununiana, mimi na mama mtoto wangu tukanuniana, tukafanya kama miezi mitatu tuongei kwa sababu ya interview. Lakini ilifikia hatua mimi kumuelewesha na akakuwa muelewa kwangu, akajua tu huyu ni mtu ambaye nishaza naye na ni baba mtoto wangu, aweze kanifanya eti nijiingize vitu ya mingi mingi ya ma stress. Na huyu mwanamke ni mtu ndo hajamwachia hata kitu kudhibitisha eti ni mtu wake.
Okay.
Akaona pale mimi ndo mke ambaye nakamilika kwake na mtoto wake na nini na kila kitu na ananitimizia kila huduma. Nikamweleza tu mke wangu akaelewa.
Okay.
Unaona?
Kwa sasa unamaanisha yule mwingine mdada ni kama vile mchipuko, sivyo?
Yes, maana ni mchepuko.
Yeah, ni mchipuko.
Juu sio mke wako na uko na mke, so na isitosha huyamuoa, right?
So.
Ama uko na mpango wa kuja kumuoa miaka yenye iko mbele.
Brother, nikwambia nakwambia tu, brother, unajua kwenye maisha ambayo tunaishi si wavulana, tuna mambo ya kudharau watu ambao tumedharau. Wavulana wengi sana tunao mambo sana. Ukizana mwanamke ndio unamuona kama vile takataka na mtupia, unaona? Mimi kitu ambacho nakataka kumdharau mzazi mwenzangu au mke wangu ambaye nimedharau, afu nikamtupia kama vile yani kama vile tuseme mtu fulani hivi ninamchukua kama mtu yani mtu hizi sana. Unaona, hata kama ninamchukia lakini kienda pale unajua tu pale mimi wafumuni kienda pale nitapata kingine kitu tu, hata kuna mwingine mtu hapana.
Okay, sasa huyo girlfriend wako unasema mpenzi wako. Je, yeye anaishi wapi?
Yupo kambini pale.
Oh, yupo naye kambini?
Ya village ya AN.
Oh, okay.
Okay. Jina lake anaitwa nani?
Okay.
Jina lake inaitwa Queen of Location.
Queen of Location.
Agnes ya Agnes, yani ndio jina la wazazi yao.
Okay. So, okay, kwa muda kwani wewe unaishi wapi?
Mimi nipo UK, nipo Marekani hapo.
USA? Okay, state gani? Namaanisha state gani yani?
Nipo Missoula, Montana.
Missoula.
Missouri.
Missoula. Missoula, right?
Oh, sio.
Missoula.
Missoula, Montana.
Oh, Missouri. Oh, okay.
Missoula, Montana. Okay.
So, oh, yani okay. Uko Missouri.
Kwa hiyo
Maana kwa hiyo hapa like hauna mpenzi wowote hapa Amerika.
hapa Marekani.
Hapo Marekani no, sina mpenzi.
Unafaa miaka ngapi?
Sasa mbona mimi
Chung, unafaa miaka ngapi hapa?
Hapa na nifunga miaka 2 sasa hivi hapa.
Baba unadanganya.
sasa baba hapo unadanganya. Mbona sasa mimi naona gani? Kwanza kuna clip, oh, kuna video fulani ambayo naona gani?
Wewe una post post unaoga unafanyia wenzako ma challenge.
Mtu aweze kaelewa nini mambo yangu ya challenge. Sababu watu wengine wanajuaga huwa Fomula na challenge tu wanawake na wao wanawake lazima wapite nao. Na ile yani ile hali yangu ambayo nawaga nao tena nawaga na mabesti sana wanawake. Mabesti sana marafiki zangu wengi wangu wanawake sana. Inaga vigumu sana mtu kuelewa kama hapa Marekani siwezi kosa mwanamke. Yeah.
Au pengine tuseme huku Marekani umekimbia bei ndio maana umeamua kwenda kutoka na wanawake wa Afrika.
Eh.
Bei bro, hapana. Sijakimbia bei. Hapana, sijakimbia bei na bei ni yani mikakati tu ya kimila ndo amejijengea bei, lakini bei hapana. Unajua wao wanaweza kupanga bei fulani, lakini mtoto ambaye utamchukua akakataa hiyo bei na ukamchukua mtoto kirahisi.
Kirahisi sana.
Rahisi.
Maana hizo kode mwe mnazijua ni.
Kwa hiyo na ndo maana umejijengea mwenyewe kwenda Afrika, sivyo?
Hizo kode mnazijua. Kirahisi sana.
Hata Marekani unasikia leo wanakuambia eti WAFOMOLE achia jiwe. Hata Marekani tukiachia jiwe, ikienda chini ya maji sisi tunadondosha tu samaki tunatoa yani ya.
So okay.
Marekani tunaruka mapema.
Baba we noma sana mwana.
Sasa hivi ikitokea tu hapa Marekani kuna beat fulani kabisa afu tena unaona mkubali amekuja tu anakuambia eti Wafo mimi napenda yani uwe wa kwangu yani uwe mume wangu.
Toto mkali hivi. Kwa mume wangu na harusi nafanya.
Je, unaweza kuwa kwa tayari kabisa? Yeye anasema gharama zote mimi ndafanya. Je, uko tayari kwa hilo?
Mwanamke anajitokeza akisema
Yeah, afu tena ni mwanamke ambaye unaona mkubali kabisa wewe.
Yaani ule mwe unakuwa una crushia, si unaelewa maana ya crushia? Maana ule mwe unakuwa unapenda lakini wewe kumwambia.
Afu mwenyewe tu anakuja kukuambia iwe hivyo.
Wafo, nataka nikae na wewe kwenye mahusiano, kitu chochote unahitaji mimi nitakifanya.
Yeah. Kama ni wedding, mambo ya maharusi mimi yote ndafanya.
Maana ni vile wanaitaga sugar mami. Kikipata hicho chombo hicho. Utakiuza?
Nitafanya, nitakubali, lakini wewe utatumia masharti yangu. Mimi cha kwanza nataka mwanamke kwanza akuwe yupo serious na ndoa yake ya ukuwe serious na ndoa yako sababu
Yes. Akikuwa serious uko tayari kuitika?
akiwa serious akili
Baba sugar mami hicho man. Tunakuchanganya mwanetu.
sasa unajua mwanamke anaweza kusema eti nataka na wewe unioe, akajitokeza, lakini hujachunguza tabia ni mkosefu wa adabu. Unaona? Ukamwoa kesho kesho kutwa habari kwa nje, mwanaume nigharamiaga mimi afu ananidharau na nini. Mimi nasema kifupi, atembea kwanza na mimi sharti zangu.
Yes, yani atakuwa ako tayari kutembelea sharti zako.
Okay, sasa haiko tayari kabisa.
Juu yeye ndo alikufuata, unaelewa? Unaelewa? Yeye ndo alikufuata, so ilifaa afate sheria zako. So, yani kwa hilo wewe unaweza kuko tayari kwa hicho kishuga mami.
Afu tena yule ambao unawaga unamfia kabisa, yani unasema yule
Maana hata kama unaenda kanisa ule mwe unakuwa unaangalia unamzumu kanisa.
Yeah, huyo huyo.
Lakini unajua
Yani hapa mwana tunakosa jibu sahihi ya kutujibu ni.
naweza kuwa tayari.
Unaweza kuwa tayari.
Naweza kuwa tayari hapo.
Sasa okay, unasema unaweza kuwa tayari. Sasa vipi sasa kuhusiana na ule mke wako ambaye yuko kule Afrika sasa?
Chunga. Na girlfriend wako vipi?
Na girlfriend wako?
Hapo naweza kwanza kimimi lazima kwanza mtu kwanza kumtaarifu kama na nimeoa kwa Marekani, wa kwanza atakuwa mke wangu mimi. Ule ambaye nimeacha Afrika.
Okay. Kwani wewe unafikiria like action yake ya kwanza akisikia hivyo ukimwambia itakuwa ni gani?
Anaweza kuumia sana.
Exactly. So kwa nini sasa umuumize na wakati ni mzazi wako?
Kwani sasa umuumize sasa eh?
Mzazi mwenzako yani.
Inatokeaga, unajua sina wanaume tunaweza tukanielewa nikamexplain kitu ambacho kimetokea, unaona. Atakosa ubunifu wa uongo, lakini mimi siwezi nikamwambia uongo, nikamwambia tu reality yote, lakini cha kumponza ni kitu cha kuangalia tu mtoto kia mwanamke ambaye umezaa naye. Chochote kile unaweza kumponza kwa mwanamke ni kile kitu cha kuangalia mtoto wake ambaye anaishi naye, sababu maumivu yote ya mwanamke itaenda kwa mtoto, mtoto je nitamlea vipi? Lakini peleka mawazo tu kwa mtoto na kalea mwanamke jinsi ulikuwa unamhudumia, mapema utashinda vizuri sana.
Okay, vipi na hapo kuhusu girlfriend wako unaweza muelezaje? Yeye anaweza fika na kuacha direct au?
Mimi nawaambia kabisa,
Juu yeye hautamtishia kitu hana mtoto yako.
Eti yeah.
ule nitamchana direct, yani nitawaambia tu reality yote nzima kabisa. Nikamwambia mimi kabisa nifanye hiki na hiki. Akikwazika hawezi kutia stress, hawezi akakuweka stress hapa. Sababu unajua yule mtu mpita njia ya mpita njia.
Okay. Okay, hapo nasikia unakuwa sasa unajaribu kujibu hapo na tufunga mwanetu. Ingine swali iko hivi.
Yeah.
Iko hivi. Okay, hivi tokee pa usikie simu. Yo. Simu kutoka Africa like, yo, mke wako ashaolewa na wengine mume.
Na
Na isitoshe mtoto wako yani anaenda kuishi na huyo mwingine baba yake mpya.
Au pengine tuseme tu
Na isitoshe huyo baba hampendi mtoto wako. Yani we action yake inaweza kuwa lini?
Yani mtoto wako kule yani
Oh. Like mke wangu ameolewa, alafu ameenda kwa mwanaume mwingine, alafu huyu mwanaume analea mtoto wangu.
Yes.
Ampendi huyo mtoto wako.
Kisha anamulea but hamupendi.
Yani ni kama vile mtoto anaishi sehemu ambayo anateswa teswa hivi.
Aha, exactly. Kama hivyo. Yani we Action yake inaweza kuwa ipi?
Wewe baba yake ya mtoto na wewe uko huku Marekani wewe kabisa unaweza ukafanyaje?
Ah, namaanisha kwa huyo muda, wewe unaweza shika maamuzi gani kwa huyo muda?
Maamuzi gani yani kwa kipekee?
Hapo hapo kwa hiyo simu bila ya kata simu.
Unajua dogo wafo ni dogo wafo ndio mtoto wangu eh. Unajua dogo wafo pale kambini, dogo wafo yuko na familia yake niko pale kambini.
Okay.
Mara moja naweza katuma my brother pale Pibo yuko pale kambini. Pibo anaweza kafika pale kana.
Wow. So, sorry kwanza, unamaanisha P-Boy yule msanii kabisa ni yule msanii mkubwa pale kambini ni kakako?
Ya Pibo ndio brother yangu ya.
Oh, wow. Kwa hiyo na wewe mwingine mwimbaji sivyo?
Okay.
Fighter na dogo tuko naye hapa nyumbani hapa hivi ya.
Au make na uko mwimbaji
Oh. Na wewe ni mwimbaji au?
au vipaji vinatofautiana?
Fanya ma challenge man.
Oh, wewe ni wa ma challenge lakini brother yako unajua hapo mimi namkubali brother yako sana man. Yeah. Bro, naweza nikapiga ngoma kakake hapo. Sijui kama kuna ngoma yake fulani hivi imeitwa Single Mother bro.
Single mother.
Acha Single Mother. P-Boy.
Tupe kitu, tupe kitu. Simu ya
No, bro, ngoja kwanza ni play kwanza hapa kidogo nije kwanza. Alafu unajua bro, Ngoja kwanza tupige kwanza chombo cha kaka yake hapa.
Chunga tupige chombo hapa tusikie. Inaitwa aje?
Ah, ndaandika tu P-Boy utamsikia hapa.
P-boy.
Yeah, striker. Si ndio hivyo right?
Yeah, sorry, yeah.
P-boy. Okay.
P-Boy.
Nasikia jamani noma. Ana kill.
P-Boy striker huyo hapa, right?
Anafikira jileta maki yako maharfu.
Cheki huku bro. Damn, huyu jamani maarufu man. Unafikiri nini nini?
Salama baba.
Single Mother, right? Kwanza
Yes.
Yeah.
Single Mother huyo hapa. Ah, afu jamaa cheki bwana, piga viewers man.
Ndio kisi inaitwa?
Yeah, anapiga ma viewers bro. Ngoja kwanza niongezeka sauti bro. Brother yako. Sasa kwa nini sawa mwingine sasa usipate kwanza kipaji kwa ndugu zako? Wewe umeona tu sikia huko brother.
Ya brother, unajua
Ah? Sikia kwanza kama single mother. Yo.
ya
Kwa sauti.
Single mother. Yaani hapo tunamwekea mke wako sivyo au? Hapo tunamwekea mke wako sivyo? Yes, ni single mother.
Tia vitu.
yule sio single mother, ni single mother sababu unamwona pale kambini yuko ni single mother na mume, lakini sio single mother.
Kwa hiyo unamaanisha kule ana mume mwingine?
Hapana, yani unajua mwanamke, unajua ule mwanamke anaweza kujitea msemo single mother. Sababu anajitega sema single mother sababu amebaki huko mwenyewe, lakini kwa tofauti kama yani akikuwa anaongea na mimi ajueli sema single mother.
Okay. Ah, basi.
Hapo mimi sijamkataa.
Hujamkataa sivyo?
Ila
Oh. Vizuri sana kabisa. Nimependa sana majibu yako. Hivi sasa okay, swali langu lingine kwanza, ilikuwaje kabisa wewe ukaona ndugu zangu wote wanaenda kwenye mziki na mimi sasa ilikuwa kwanza nijitupe kwenye mambo ya ma challenge, ilikuwaje kwanza na mimi hapo? Sijui unaweza kutuelezaje hapo.
yeah.
Ilikuwaje kabisa? Ndugu zako wote wanaenda kwenye music, wewe unaenda kwenye mambo ya ma challenge.
Brother, unajua kwenye familia matabaka ni nyingi sana na kila mtu ana future yake ambayo anajijengea na napewa na Mwenyezi Mungu. Tuseme future ni tuseme kipaji fulani, Mungu anasema huyu mtu unapashia kipaji fulani, huyu unapashia kipaji fulani. Hata Pibo tuseme Pibo alipima pima vipaji vyake, yani vyake vipaji Pibo alipima sana vyake vipaji. Pibo alienda kwenye gospel akashindikana kwenye gospel akaingia music. Music akaenda pande sehemu yangu akaingia. Akamshawishi dogo fighter na akaingia hapo hapo, lakini mimi paka kambini ndio mchezaji wa football, ndio na play football.
Kwenye timu gani?
Sasa mambo ambayo nichanganya nikaenda kuingiza football, yani kipaji changu cha football nikaenda kupasha wanawake, yani nikakuwa mtu wa kucheza wanawake sasa.
Yaani mtu wa wanawake yani, ukawa mtu wa wanawake.
Yeah.
Kwa huyu huko, kwa huyu huko.
Maana ulikuwa kisu.
Yaani ni kisu.
Ulikuwa wembe.
Yaani wewe no bro. Okay, basi vi changamoto gani ambazo huwa unapitia kwenye kazi zako wewe?
Baba.
Kazi za challenge bro.
Yeah.
Hizi kazi za challenge brother zina changamoto mingi sana. Naona? Na ni kitu ambacho naombaga Mungu tu kisitokee kitu ya kusema eti nifungwe hapa Marekani sababu mambo ya challenge. Utakuta changamoto mke wa mtu anakuja kwa kupashia namba eti mchallenge huu mpenzi wangu. Sasa kumbe mtu anaenda mchallenge ni mume wake wa ndani kabisa, ndoa ndoa. Unaona? Yeah, sasa ukienda mchallenge hiyo challenge hiyo mume wake sasa hiyo kesi ya pigani kifamilia, yani utakuta baraza kabisa wanaingia familia kabisa nzima ya mwanaume, mwanamke ndani, familia kabisa mjomba mtu.
Tushtaki.
Sasa unapigiwa simu utatue hiyo tatizo, yani ukate maamuzi. Yaani ukitereza vibaya ndoa ya mtu unaharibu.
Okay. Kwa hizo ndio changamoto ambazo huwa unapitia.
Ya sasa ni tunapitaga sana ni machangamoto ya kutukanwa, wafumo unajiweka kama mtoto mdogo, hii hakuna hata kitu ambacho kitakufanyia hadi ukuwe mtu mkubwa hapo. Unataka kuanza jengea mambo mengine, wafumo unataka kutapata. Yaani changamoto kutukanwa brother, kuharibisha mandoa ya watu, mapenzi ya watu kuharibu. Lakini tuseme kwa changamoto tunataka nafanya kusudi mimi wafumo ni haribu. Ila wewe unataka mimi niharibu. No.
Oh. Okay. Hivi ishawe kabisa kutokea unapigia mtu wa yani mtu fulani tu simu afa anaanza kuambia eti atakufungisha mambo kama nayo?
Yeah, ishatokea.
Oh, ishawe kutokea.
Yaani hiyo ilikuwaje yani?
Ilikuwaje kwanza, ni utuambie tu kwa kifupi yani ilikuwaje?
Yaani nilipiga, kuna binti fulani nilipiga simu.
Mhm.
Ndio kama akameti mchallenge mpenzi wangu. Mpenzi wake kumbe mume wake kumbe alikuwa yupo kazini.
Mhm.
Na challenge mpenzi wangu, nikamwambia ni mpenzi wako ya. Mimi akabeti unataka afai nini? Eti anitaji tu jina, ataji mpenzi wake jina, ndo na mpenzi wake jina, mpenzi wake.
Mhm.
Hapo tu ya mimi nikamcall mwanaume akanipatia brother, sasa hivi nipo kazini, subiri niingie break alafu nitakucall kama fresh.
Mhm.
Baada ya kuingia break akanicall. Brother, niambie sasa, wewe brother, kuna mpenzi wako amenipa namba zako, mpe jina.
Mhm. Mhm.
Mwanaume akakataa bro. Hapana, mimi sina mpenzi.
Mhm.
Mimi nina mke, mimi ni mume wa mtu. Hapana bro, mpenzi wako amenipa namba. Sina mpenzi bro, sina mpenzi, nina mke. Akakataa mwanamke kabisa, lakini nikajing'ang'ania pale. Afu mwanamke kile video clip nikamtumia nacho kile ya kusema eti amekataa eti na nani mpenzi.
Mhm.
Mwanamke tena akamtumia mume wake kule yupo kazini.
Mhm.
Ile stress ya mume wake ikatumia ile vibe ya mchoko na nini, of course ikarapa ni kumpiga mwanamke vibao.
Mhm. Mhm.
Wakamfumula.
Ya, yaani mwanamke pale kapigwa vibao, mwanamke ka majamaa kanipiga simu kama eti dogo ole wako ni sikujui state ambayo unakaa. Na hii picha yako ndo nimepata yako picha hii. Nimeshatumia picha yote na nimepata jina kwa TikTok, nishazunguka TikTok yako nimepata, yani ukuta ndio challenge zako nafanya, nitakufungisha tu Marekani.
Takurunga.
Hey, okay.
Ya, ni kitu ambacho nishika na wasiwasi kuna da. Lakini mwanamke alinitilaga ungo mbele, akanitilaga nini?
Mhm.
Uingiza mbele akakaa na mimi kabisa, wakaingia hadi familia kabisa, hadi ndio kwa mtu aliingia familia, baba mtu, babu mtu, nini nini, baba mtu, wakaingia familia wakanioji.
Mhm.
Mimi nikakata maneno kwamba mtu alinipa namba ya huyu mwanamke kweli ni mke wake. Na mimi sitaki mumzuru mwanamke.
Mhm.
Kweli alisema ukweli na mwanamke, ukweli ndio unasemwagwa. Na kama mshapewa ukweli msimzuru mwanamke, mumvumilie sasa, mumsamehe tu. Kisi sema mimi ukweli familia ni sawa, tunakusamea na endelea kazi yako, kama ndio kazi yako unafanyaga, Mungu akubariki. Hatuwezi tukakuingiza mkesi ambao ndio ushajijengeka, ndio kama vile ndio future yako, ndio kipaji chako. Mungu akubariki.
Oh.
Na nikabariki na familia hadi sasa hivi.
Kwa hiyo namaanisha hivyo kesi ilishaga hapo hapo.
Kesi ishaka hapo hapo ya. Na mwanaume alishukaga na kama kidogo ukweli kabisa kwa kufungisha, lakini kesi familia ingia kati kidogo na kusamehe.
Mhm. Oh. Kumbe so hivi okay, swali langu lingine tu huwa. Je, kwenye hizo challenge zako wao wanakulipa au
Ya nalipoagwa.
wewe unalipwa? Kwa maana naonaga hapa kidogo tu nasikia jamaa yuko state.
Ya.
Kidogo tu yuko state. Alafu ndio naanza kujiuliza, je, huyu jamaa analipwa hivi kabisa au vipi?
Tena nakuwa naona ku TikTok man.
Eh.
Unakuwa unauliza umwasi pale unakutana ukanisa kanisa kiishu nakuuliza.
Mm.
Nasema okay.
Yaani wewe unaona tu jamaa ni mademu mademu tu eh.
Umwasi nakuwa naona baba. Naona vyombo vile.
Eh. Hadi naanza kujiuliza, je, huyu jamaa si alisemaga ni single?
Kisha kingine kitu kenigunduaga man, unakuwa unauliza tu mwasi wewe uko na nyashi man.
Eh.
Hii challenge, unajua hizi challenge hatuwezi fanya challenge kwa bure, sababu unajua challenge tunazipitaga machangamoto sana.
Mhm.
Unaweza kucall mtu simu akaanza kutusi mara moja, lakini ambao utayatengeneza huko inbox huko unakuwa ongea na mtu,
Au sio ya?
Mhm.
ule mtu ambaye amekutuma hatuyajua. Mara yaani ulipitia matusi kwanza na kutusi kifamilia, yani kufunga mdogo hivi. Unajua familia yangu mimi napenda heshima tu.
Nakula viboko vyako kwanza.
Mhm.
Ya, alafu tena unajishusha mwenyewe unajishusha, unaona anatengeneza pana, unajua mara moja mbili tatu mtu akakuelewa, afu ukaingiza kwenye point mtu akalainika, ukaanza kazi yako, unaona.
Mhm.
Hasa anga changamoto ambazo tunapitaga sisi, matusi kwanza, afu tena ukatuliza mtu, afu ndo ukafanya kazi yako. Ndio nikaona hapana.
Make pale unakuwa unaenda mkazi tatu, right? Kwenda kwenda kwanza kumuomba kwanza muda, akupatie muda.
Ya tatu.
Mhm.
Kisha baada ya kukupatia muda, benye utamuuliza nikizani hata hiyo, kwa hiyo mara kwanza hata vipenda, si ndio?
Muda.
Itabidi umbembeleze
Ya.
Yani
umshawishi aviitike.
Ya.
Cha tatu ni kukutukana kwanza benye unasema. Na mubembeleze tena akubali, alright?
Tunasema sasa mwenyewe pale. Ya.
Mhm.
Yani hiyo kazi ngumu sana mwanetu. Lakini wanaume kupambana mzee.
Mhm.
Asante bro, bado tuko pambana. Ya kukata mambo hapana, yani hapa mbele.
Mhm. Okay. So basi twende kwanza, je, hivi TikTok yako wewe inakulipa?
Oh, TikTok bro. Mimi nashangaa kwanza watu wanasema TikTok hailipagi, unaona eh?
Mhm. Mhm.
Lakini TikTok unalipaga. Kivyangu sasa hiyo kulipa isipolipa ni siri yangu, lakini TikTok inalipaga sababu nakwambia mtu akujua tu mtu Ni mchawi.
Mhm.
Anajua secret pale, yani ashafuatilia mtu ni mchawi kweli. Lakini sasa mimi nikwambia TikTok hakuna lipaga. Na ilipagi. Ni mtu sasa mimi najua mimi mwenyewe, lakini mimi niseme tu kama point yangu kubwa TikTok unalipa. Hapo kila mtu anajua point yangu kama naelekea TikTok unalipaga.
Nalipaga. So hivi ni kiasi gani ambao TikTok huwa wanakulipa? Au ni siri yako?
Ni siri yangu bro. Sababu sitaki kuambia mtu. Sababu kila mtu anajua TikTok unalipaga hadi ueneze subscribe fulani, yani ma followers fulani, kitu fulani.
Oh.
Naona lakini haikuja timu ueneze ma followers na gizi unaweza kafanya kitu chako kisiwe copy. Copy ukipiga ma copyright, anza tu ma copyright, anza futa ma copyright. Ya ambao ukisema tu na mute kitu kwako ku TikTok kwa mute kitu, wewe pita ukafuta. Yaani
Oh, kwa hiyo hivyo inamaanisha hivyo ndio, yani hivyo ni copyright, alright?
Ya copyright wakimute kitu. Wamesema eti kitu ni copyright, tumekikopi na kitu ambacho hakina vigezo yote huko kuposti. Wakakifuta kule. Wewe futa mara moja kutoka kifuta. Kile ukiacha kule, watakuwa wanafanya nini? Wanahesabu nini? Makato ya kitu ambacho unataka kuuzia kwenye TikTok yako.
Vizuri sana kabisa. Haya basi tunaenda kufika ukingoni. Basi neno la mwisho kwanza kwa mashabiki wako na watu ambao wataenda kutazama sasa kwa muda kama na huu.
Okay, naweza kushukuru watu ambao kuna endelea kunifollow. Mimi ndio Dogo WAFOMOLE au ukipenda niite Baba Dogo Wafo, WAFOMOLE achia jiwe ndio mimi.
Achia jiwe.
Na naweza kusema tu achia jiwe ya marafiki zangu ambao kuna fanya mambo ya comedy hapa Marekani, mambo ya ma TikTok na yani watu wanaofanya mambo ya comedy ya ma challenge wa focus.
Machallenge.
Lakini kuendelea mambo kusema eti WAFOMOLE ananyang'ana na nyota sababu eti ajipushi na wanawake, wampushi na wanawake, waache na mambo kama hayo. Kusema tu kuchukua na manyota hapa Marekani sio kitu kizuri. Unaona? Mimi hapa Marekani naishi, sijui kuonana na mtu mwenye ambaye anafanya makomedi hapa Marekani, na ndo anafuatilia TikTok sana, wakina Chui Chui, wakina Isilu, kuna brother wengine wakina kama ndo nani, sijui kuwaona, yani sijui kuwaona hapa Marekani, lakini habari nasikia niko chukua na manyota kupitia ma challenge, niko chukua na manyota na comedy, nishawazimisha hapana. Mimi sina yani tabia kama nayo hapana, lakini niseme tu kifupi tu focus na kazi, na nawapenda mafans wangu na watu mafans wa TV, ili kama ndugu ananifuatilia, yuko na nioji, waifuatilie sana, waendelee kusubscribe TV ambayo kutoka fana interview sasa hivi.
Ah, vizuri sana kabisa. Okay, basi neno la mwisho kwa mke wako na kwa ndo nani tena tuseme mchipuko wako.
Chepuko.
Yeah.
Bro.
Maybe unaweza toa salamu, wawishi wakuwe na siku njema, usiku mwema, mambo kama hayo.
Okay.
Yeah.
So niseme tu mama dogo hapo mimi nampenda sana, mama dogo hapo mimi nampenda na napenda familia yangu ya.
Nyama. Nyama kama wote.
Napenda familia yangu. Yeah.
Vipi kuhusu girlfriend naye?
Vipi sasa kuhusu mchipuko nao sasa mchipuko?
Mchepuko.
Queen of Location mai mimi nakupenda na tuendelee kupendana, so mambo ya watu aepushe.
Ui.
Wow.
Fupi ndio kama na hivi ya.
Unatisha mwana, tunatisha sana.
Umetisha ndugu yangu. Haya basi tukutane basi hapo baadaye ndugu yangu. So sisi tunataka kuendelea na mambo mengine. Yeah. So guys, hapa ni TV yako pendwa Miracle 2000 TV. Hivyo tuliweza kwenda kusikia machache ambayo brother yetu aliweza kwenda kutuambia.
2000 TV. Yeah.
Ukweli ameweza kwenda kufungua mwenyewe, si hatujasema chochote, ameweza kwenda kusema mwenyewe kuwa anatoka na nani?
All right.
Na Queen of Location.
Exactly. So.
So bye bye, tukutane kwenye kipindi chingine.